إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله سبحانه وتعالى: ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Ndugu zangu wapenzi wa Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtukufu wa daraja kiongozi wa umma huu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bado tuko katika habari za Nabiiullah Ibrahim alayhi salam, ambapo wiki iliyopita tulimalizia na dua yake kumwombea baba yake alipomwambia Mola wake, waghfir li abi innahu kana min ad-dallin, namsamehe baba yangu hakika yeye ni miongoni mwa waliopotea. Na tukafafanua walillahi alhamdu wal minna, mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka tumuige Ibrahim katika yote mazuri isipokuwa hili la kumwombea baba yake msamaha. Idhan bado tuendelea kama alivyomwamrisha Allah subhanahu wa ta'ala mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika surati Shu'ara alipomwambia watlu alayhim naba Ibrahim, wasomee ewe Muhammad habari za Ibrahim. Qala al-Imam as-Sa'di rahimahullah, amesema Imam as-Sa'di katika kueleza aya hii, asema ai watlu ya Muhammad ala an-nas, wasomee e Muhammad watu naba Ibrahim al-Khalil, habari za Ibrahim kipenzi wa Allah, wa khabarahu al-jalil, na hadithi yake kuu na tukufu, fi hadhihi al-halati bikhususiha, katika hali hii makhsusi maalum, wa illa falahu anba'u kathira, na ila isipokuwa yeye ana habari nyingi Ibrahim alayhi salam, walakin min a'jabi anba'ihi, lakini katika habari zake za kushangaza zaidi, wa afdaliha, na bora zaidi, hadha an-naba'u al-mutadammin lirisalatihi, ni habari hii inayoeleza ujumbe wake, wa da'watihi qaumahu, na wito wake kwa watu wake, wa muhajatihi iyahum, na hoja zake kwao, wa ibtalihi ma hum alayhi, na kubatilisha yale waliokuwa nayo. Idhan tulimalizia katika aya ambayo Ibrahim anamuombea msamaha baba yake, Na Allah akayaweka wazi katika kitabu chake. Leo insha Allah tuendelea na aya zifuatazo: wala tukhzini yawma yub'athun, wala usinifedheheshe siku watakayofufuliwa viumbe. Ibrahim alayhi salam amuomba Mola wake akimwambia wala tukhzini yawma yub'athun, na wala usinifedheheshe siku watakayofufuliwa viumbe. Yawma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo hayatafaa mali wala watoto. Illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa mwenye kuja kwa Allah na moyo safi. Huyu ndiye atakayepata ya kumfaa. Yule ambaye atakayekuja na moyo safi, basi mtu huyu ndiye atakayeyapata ya kumfaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, siku kama hii Ibrahim alayhi salam anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala asimfedheheshe. Ni siku nzito, ni siku ambayo kila mmoja wetu yatakana akae faragha, ajitathmini vipi atakutana na Mola wake azza wa jalla. روى الإمام البخاري في صحيحه عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يلقى إبراهيم أباه آزر يوم القيامة، وعلى وجه آزر قترة وغبرة، فيقول له إبراهيم: ألم أقل لك لا تعصني؟ فيقول أبوه: فاليوم لا أعصيك. فيقول إبراهيم: يا رب إنك وعدتني ألا تخزيني يوم يبعثون، فأي خزي أخزى من أبي الأبعد؟ فيقول الله تعالى: إني حرمت الجنة على الكافرين. ثم يقال: يا إبراهيم ما تحت رجليك؟ فينظر فإذا هو بذيخ ملتطخ، فيؤخذ بقوائمه فيلقى في النار. أسموليا الإمام البخاري ameeleza hadithi hii katika sahihi yake, hadithi inayosimuliwa na sahabi jalil Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Asimulia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam qal, amesema: yalqa Ibrahim abahu Azar yawm alqiyama, Ibrahim atakutana na babake Azar siku ya Kiyama. Wa ala wajhi Azar, na juu ya uso wa Azar, qataratun, kuna giza, kuna weusi, kuna huzuni, wa ghabara, na uso wake umefunikwa na vumbi. Fayaqulu lahu Ibrahim, Ibrahim atasema kumwambia baba yake, alam aqul laka la ta'sini, e baba yangu, je, sikukwambia tulipokuwa duniani usiniasi? Fayaqulu abuhu, baba yake atasema, falyawma la a'sik, siku ya leo sitakuasi mwanangu, baada ya kuyakinisha na kuona kwamba adhabu iko mbele yake. Atamwambia mwanawe, falyawma la a'sik. Ndugu zangu katika imani, ikiwa huu ni msururu wa kueleza da'wa ya Ibrahim kwa baba yake na watu wake, hakika Ibrahim alikuwa ni mpole sana kwa baba yake. Na haya Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza dawa ya Ibrahim kwa baba yake katika sehemu tofauti tofauti katika kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika surati Maryam يقول الله سبحانه وتعالى: واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. Namtaja Ibrahim katika kitabu hiki, bila shaka yeye alikuwa mkweli nabii. إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. Wakumbushe ewe Muhammad alipomwambia Baba yake, ewe baba yangu, kwa nini unaabudu visivyosikia na visivyoona na visivyokufaa chochote? Ibrahim alayhi salam amlingania babake kwa ulaini, ya abati inni qad jaani min al-ilmi ma lam ya'tik fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Ewe baba yangu, kwa yakini imenijia elimu isiyokujia, basi nifuate, nitakuongoza njia iliyo sawa. Ya abati la ta'budi shaytan inna ash-shaytana kana lirrahmani asiya. Ewe baba yangu, usimwabudu shetani, hakika shetani ni mwenye kumwasi Allah mwingi wa rehma. Ya abati inni akhafu an yamassaka adhabun min arrahman fatakuna lishaitani waliya. Ewe baba yangu, hakika naogopa kukupata adhabu itokayo kwa mwingi wa rahma Allah. Ukifanya hivyo ukaendelea na ibada za kuabudu masanamu, utakuwa mwenziwe shetani. Baada ya kulingania baba yake, baada ya kuyasikia maneno ya upole kutoka kwa mwanawe, yeye yuwajibu kwa ususuwavu, amwambia mwanawe, qala araghibun anta an alihati ya Ibrahim la in lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya. Akasema yule baba yake, je, unayachukia miungu yangu ewe Ibrahim? Kama uachi haya unayoyasema, lazima nitakupiga mawe na niondokelee mbali kwa muda mchache huu. Ibrahim alayhi salam afukuzwa na baba yake baada ya kumlingania kwa ulaini na kwa upole. Baba yake yuamwambia, ikiwa hautokoma nitakupiga mawe na niondokee. Angalia jawabu la Ibrahim alayhi salam, qala salamun alayk. Ibrahim akasema, amani iwe juu yako. Saastaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya, nitakuombea msamaha kwa Mola wangu, bila shaka yeye ananihurumia sana. Hili ndiyo jawabu la Ibrahim mwisho kumwambia baba yake. Fa Ibrahim alayhi salam akaendelea kumwombea dua baba yake kama tulivyoeleza katika wiki iliyopita, lakini alipokufa juu ya ukafiri na ushirikina akakoma, hakuendelea kumwombea tena. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah tabarra'a minhu, akajiepusha na kumwombea baba yake. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi wattaba'a atharahu ila yawmiddin. Amma ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. Nakumbukeni Ibrahim alipomwambia baba yake Azar, unawafanya masanamu kuwa waungu, hakika ninakuona wewe na watu wako mumo katika upotofu, upotevu uliodhahiri. Ibrahim alayhi salam alimlingania baba yake kama ilivyodhihiri na kueleza katika khutba iliyopita na katika khutba ya kwanza. Ndugu zangu katika imani, aya hii iliyoko katika Surat Al-An'am, Allah subhanahu wa ta'ala anamtaja babake Ibrahim kwa jina la Azar. Wajaa Fi fatawa al-lajnati ad-daima, Azar huwa Abu Ibrahim. Imekuja katika fatawa jopo la kudumu la maulama kwamba Azar ndiyo jina la babake Ibrahim, liqaulihi ta'ala, kupitia kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh qala Ibrahim li abihi Azara atattakhidhu asnaman aliha. Aya hii tuliyoisoma hivi punde. Wa hadha nassun qat'iyyun sarihun la yahtaju ila ijtihad, na hii ni nas ya kukata moja kwa moja iliyo wazi, haihitaji ijtihad. Warajaha dhalika al-Imam Ibn Jarir at-Tabari wa Ibn Kathir, na ameitilia nguvu kauli hii al-Imam Ibn Jarir at-Tabari na Ibn Kathir. Ndugu zangu katika iman, kuna baadhi ya muwarrikhun na baadhi ya mufassirun wamekwenda katika kueleza ya kwamba jina la babake Ibrahim si Azar, anaitwa Tarih. Lakini Tarih ni jina lake lililopokelewa katika Taurat kwamba anaitwa Tarih, lakini Allah amemtaja katika Quran kama Azar, kama ilivyokuja katika Qur'ani Allah amemtaja kwa jina hili. Idhan waafta bidhalika al-Sheikh bin Baz wa Sheikh Abdul Razzaq Afifi ya kwamba jina la babake Ibrahim ni Azar kwa dalili katika Qur'an na vile vile dalili katika Sunna, kama tulivyoona hadithi sahihi iliyoko katika Bukhari. Wa bihadha yatabayan, na kwa hili inabainika anna Azar huwa ismu walidi Ibrahim alhaqiqi, kwamba Azar ndiyo jina halisi la babake Ibrahim, kama huwa dhahiru alqur'ani was sunna, kama ilivyokuja wazi katika Qur'ani na Sunna. Ndugu zangu katika imani, Ibrahim alayhi salam amuuliza baba yake siku ya Kiyama, alam aqul laka la ta'sini, je, sikukwambia ewe baba yangu usiniasi tulipokuwa duniani? Fayaqulu abuhu, atasema baba yake, falyawma la a'sik, siku ya leo sitokuasi ewe Ibrahim. Ibrahim atapatikana na huruma ya mtoto kwa baba yake. Fayaqulu Ibrahim, atasema Ibrahim, ya Rabbi innaka wa'adtani alla tukhziyani yawma yub'athun, ewe Mola, hakika yako wewe umeniahidi ya kwamba hautonifedhehesha siku utakayofufua viumbe. Fa ayu khizyin akhza min abi ab'ad, ni fedheha gani kubwa zaidi kuliko hii ya baba yangu kwamba yuko mbali na rehema zako ya Allah. Fayaqulu Allah ta'ala, Allah atasema kumwambia Ibrahim alayhi salam, inni haramtu aljannata ala alkafirin, hakika yangu mimi nimeiharamisha pepo juu ya makafiri. Thumma yuqalu ya Ibrahim, kisha kutanenwa, ewe Ibrahim, ma tahta rijlaik, hebu tizama chini ya miguu yako, angalia chini ya miguu yako kuna nini. Fayandhuru, Ibrahim atatazama chini ya maguu yake. Fa idha huwa bidhikhin, basi ataona chini ya miguu yake kuna fisi wa kiume. Multatikhin, mwili wake umejaa damu. Fayukhadhu biqawaimihi, kisha fisi yule atachukuliwa kwa maguu yake, atashikwa kwa miguu yake. Fayulqa fi nar, kisha atatiwa motoni.
Ndugu zangu katika imani, habari hii ni habari ambayo yasikitisha sana. Ibrahim alayhi salam baba yake atageuzwa kuwa fisi yauma alqiyama. Na hii ndiyo hasara ya ushirikina, hasara ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amwambia Ibrahim, inni haramtu aljannata ala alkafirin, hakika yangu mimi nimeiharamisha pepo juu ya makafiri. Ndugu zangu katika imani, hadithi hizi Allah subhanahu wa ta'ala asema si hadithi zinazosimuliwa, bali ni ukweli na ni akili kwa wenye kutafakari. Idhan ndugu zangu katika imani, falinuhasib anfusana, tuhesabu nafsi zetu kila wakati. Unapopambaukiwa wewe ni Muislamu, basi muombe Allah subhanahu wa ta'ala akufishe ukiwa ni Muislamu. Allahumma tawaffana muslimin wa alhiqna bis salihin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa salli allahumma wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.